Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kwenye ukurasa nambari 112, faidatun fi khawasin la ilaha illa Allah, faida katika kutamka neno la la ilaha illa Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala kulla yawmin 10 marra, mtu yoyote atakayesema kila siku mara 10, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Hii ukisema kila siku mara 10 tu, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Mtume anasema man qala kulla yawmin 10 marra, mtu atakayesema kila siku hii adhkari mara 10, anasema lam yabqa fi samawati sab'u malakun, katika mbingu zote saba hatobakia malaika hata mmoja. Anasema illa, isipokuwa istaghfara lahu alfu alfu marra, kila malaika anakuombea msamaha kwa Allah mara 1000. Ukitamka kalima hii, adhkari hii, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah, mara 10 tu kwa siku, basi malaika wote wa mbinguni hakuna malaika hata mmoja isipokuwa atakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iseme hii mara 10 tu kwa siku, alafu uone maajabu yake, na malaika wote katika mbingu saba wanakuombea msamaha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema mara 10 adhkari hii, basi utaona faida yake siku ya Kiyama inshallah. Usiache kusema adhkari hii ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.